Francis Atwoli has come under sharp criticism from a section of union representatives following disputed leadership elections involving thousands of flower farm workers in Naivasha. The representatives accuse Atwoli of undermining independent leadership by allegedly backing parallel elections conducted by a rival faction. Our reporter Willie Dennis Njeru has this story.
Agitated representatives of thousands of flower farm workers in Naivasha chanted anti-COTU boss Francis Atwoli slogans, accusing him of sabotaging workers' elections.
Tarehe ilitolewa. Ni nani alibadilisha tarehe ya kwamba hakuna uchaguzi?
Atwoli ndio mtu mkubwa, chanzo kuu, kwa sababu angesimama imara hizi vitu hazingefanyika.
Employer ananyanyasa mfanyakazi na tena union mwenye inafaa itetee mfanyakazi inanyanyasa tena mfanyakazi. Sasa huyu mfanyakazi haki yake iko wapi?
Wachague viongozi ambao wanataka hapa Naivasha, wajichagulie wenyewe ili matakwa yao, shida zao ziwe zinasikizwa katika meza kuu.
In a notice issued by Kenya Plantation and Agriculture Workers Union KPAWU boss Francis Atwoli, the election was indicated to take place at this venue, only for workers to later discover that a parallel election was being conducted at undisclosed location.
Wengine wametengeneza barua zingine usiku ya kufanya mkutano North Lake ya uchaguzi na kampuni tatu. Hamwezi toa mtu huko head office inakuja kuwakilisha wafanyakazi hapa bila kupiga kura.
Nimefika hapa baridi imenichapa, nimekuja mguu kutoka huko kote kufika hapa. Nakuja hapa nasikia kuna watu wameenda msituni.
The workers blame Atwoli for the confusion, claiming he was biased in the selection of candidates and imposed leadership on members instead of allowing a democratic process.
Atwoli mwenyewe amefanya interference ya hapa hivi Naivasha, na unaona hawa wananchi wameghadhabika na wamesema ya kwamba walikuwa wamejitolea.
Namwambia Atwoli, yeye ni a very senior person, hiyo uchaguzi haifai anaingilia kwa hizo uchaguzi ndogo ndogo.
The leaders here say they will not recognize leadership imposed through what they term dubious elections and are calling on their union boss to put the house in order.
Atwoli popote penye huko unatudharau sisi watu, unaita watu wa vibanda, na wewe ndio inafanya unatembea na hizo Mercedes zako, hizo magari baridi kubwa kubwa. Sisi hata baiskeli hatuna.
Kwa hizi mashamba zetu wamekuwa wakitudeduct pesa kila mara just because of you.
For TV47, I'm Willie Dennis Njiru.
Thank you, Willie. And